Kubwa kwa sababu tunaona jioni ya leo tumepokea kifo cha mtangazaji wa kipindi cha gospel cha ST Bongo Ombeni Phiri amefariki dunia, na taarifa hii imeshtua watu wengi kwa sababu imekuwa ni ghafla, na taarifa za hapo awali inasemekana kuwa alikuwa anaumwa na alilazwa Lugalo, lakini alikuwa anaumwa kipindi cha nyuma akajisikia nafuu akarudi nyumbani, lakini pia hivi karibuni akazidiwa na mpaka leo hii jioni ya leo mauti ilivyomfika. Sasa ni masikitiko makubwa kwa sababu ni kijana, tunamwona kijana ni mdogo na pia alikuwa ni mpambanaji, lakini ndo kama hivyo tena, Mungu amempenda zaidi. Sisi tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Na tunamwona Ombeni Phiri ni alikuwa mtangazaji wa kipindi cha gospel na kufanya interview mbalimbali za wasanii wa gospel, especially wasanii wa gospel. Alikuwa anafanya nao interview na kipindi chake mwenyewe, lakini sio tu kipindi cha gospel, sio tu Maisha Magic Bongo, sio tu kipindi cha gospel cha ST Bongo, lakini pia alikuwa pia ni moja kati ya part ya Mr. Right Show. Yeye pia alikuwa ni kama program manager kipindi, alikuwa anasimamia hivyo. So tunaona wasanii wengi pia wamehuzunika juu ya taarifa ya kifo hichi cha Ombeni Phiri. Wasanii mbalimbali wamemposti Ombeni Phiri na kuonyesha masikitiko yao juu ya taarifa hizi za kifo. Na msanii ambao tunaona wameposti kupitia katika social media zao especially Instagram, hapa tunamuona Lulu Diva ameandika rest in peace my God, my God friend, asante kwa maisha yako, nimekosa maneno, moyo unaniuma sana, pumzika kwa amani. Then akafuatisha na chati ambazo walikuwa na chati. Hizi chati zinaonyesha kuwa walichati ni Friday, yani Ijumaa iliyopita, ambapo inaonyesha Ombeni Phiri alimtumia Lulu Diva message akisema kuwa hivi hela yako ulilipwa, maana mimi nina muda sijaenda ofisini. Lulu Diva akamjibu, Ombeni you good, naomba nipigie unielekeze kuhusu hiyo kazi, mona. Sasa na hapo tokea hapo hakumjibu tena, na mpaka leo tulivyosikia taarifa za kifo chake. Na star mwingine tunaona hapa aliyopost ni Love Jua Kali, pia ameandika rest in peace Ombeni Phiri. Na star mwingine pia aliandika ni MC Garbi. Tunamjua MC Garbi ni moja kati ya mapresenter ambao wanafanya kipindi cha Mr. Right Show ambacho pia kinapatikana kupitia ST Bongo TV, na huyo Ombeni Phiri alikuwa pia ST Bongo Radio katika kipindi cha gospel, lakini pia alikuwa ni moja kati ya washiriki katika, alikuwa ni program manager wa Mr. Right Show. Hapa nazungumzia katika upande wa ST Bongo TV. So hapa MC Garbi aliposti picha akiwa pamoja na marehemu Ombeni Phiri na kuandika caption inayosomeka kuwa nikiwa kwenye mazishi ya Flaviana leo, pia nimepokea tena simu ya msiba ya kwako, akamtagi Ombeni Phiri, ni juzi tu hapa Jumamosi umenipigia ukanipanga kuhusu msimu mpya wa Mr. Right Show. Oh no, na alama ya mshangao. Hii imeniuma sana. I'm very humble, soul is gone. Na kuweka hashtag ya kuwa I'm speechless, yani ameishiwa maneno. Na star mwingine pia tuliona alioshare kupitia akaunti yake ya Instagram ni Wema Sepetu, pia ameandika rest in peace Ombeni Phiri na maneno mengine mengi. So tunaona mastaa ni wengi ambao wamehuzunika, na sio hao tu, tunamwona pia star pia, na sasa hivi tunamwona ni mtangazaji wa Crown Riyama Ali, pia ameandika ujumbe mrefu kidogo akiandika RIP mbele zako nyuma yetu, ulikuwa kama sisi tutakuwa kama wewe Mwenyezi Mungu. Binadamu ni namna, ni amana yake Mwenyezi Mungu, yeye amekuleta na leo amekuchukua, amana yake, jina lake lihimidiwe, amin. Pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Umeondoka bado mdogo sana, ila kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Na kuhitaji akaunti ambayo alikuwa anafanyia kazi Ombeni Phiri, ambao ni Star Bongo TV pamoja na Star Bongo Radio.
Na tunaona media nyingine kubwa ambayo pia imetoa ushirikiano ni tunaona Clouds FM ambayo pia imetoa pole kwa uongozi na familia ya ST Bongo kufuatia kifo cha mtangazaji Ombeni Phiri. Pia anasema ipo pamoja katika ratiba zote za mazishi na pia watajuza kupitia akaunti yao. So tunaona wasanii ni wengi ambao wameshow love. Tunaona pia akaunti ambayo alikuwa anafanyia kazi mwenyewe Ombeni Phiri, hapa nazungumzia Star Bongo TV, pia wameposti kupitia akaunti yao ya Instagram na kuandika kuwa mioni mwetu siku zote na hata milele daima, taa hii haijazimika, inapodondoshwa tu karibu nasi upumzike kwa amani, na kuitaja pia akaunti yake ya Ombeni Phiri. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa kipindi cha gospel, kwa sababu pia kilishapata mtu ambaye anaweza kukiendesha vizuri na kufanya interview mbalimbali na wasanii wa gospel pia katika mambo mbalimbali, sio tu gospel lakini pia katika jamii. Pia ni kijana mdogo lakini pia alikuwa anapambana katika vipindi mbalimbali vya TV pamoja na radio show. So rest in peace Ombeni Phiri, tutaonana tena baadaye. Hii ni Bunia Today TV, usisahau kufuatilia update kwa ajili ya more information kuhusiana na ratiba ya mazishi and stuff like that. Mimi